Na wasalimu kwa jina la Zawadi Mawia, na mimi nasema vipigo viendelee.
Kwa jina Jamhuri ya
Ah, mtoto huyu we. Hey, asante bwana.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nimemsikia huyu bwana anajitapa, anasema kwamba anaenda kutupigia Kigoma. Mimi naweza nikamkumbusha kitu kimoja. Unajua hawa wanadanganywa sana na msemaji wao. Msemaji wao yule anapoongea vizuri ndio posho inaongezeka. Unaona bwana, kwa sababu usipopamba pamba mshahara unaweza ukafanyeje ukapungua. Kwa lazima upambe pambe. Huyu ambaye anawadanganya, jamani, yeye anawadanganya kweli kweli, kwa sababu huyo hebu vuta mechi za mwisho kati ya mimi na yeye.
Wanadanganywa kweli.
Jamani yeye, mechi ya kwanza Taifa pale, kipindi cha kwanza alinifunga mbili, kipindi cha pili nilivyorudi nikazipanguza zote, afu nikamuuliza nikuongeza, akamwambia bwana tuangalie mzunguko unaofuata. Mzunguko ulivyofuata hawa nikamkanda goli moja, nikamwambia wewe ulinifunga goli mbili hapa, mimi kipindi cha pili nikapangusa, naomba unipangusie hilo. Ah, kimenasa. Na huyo huyo ambao kama unavyowajua hawa, ukiwafunga tu wamemsajili, aliwatia Morrison pale goli moja, wakashindwa kukomboa. Mzunguko uliofuata huyu pale Taifa nimemkanda goli moja mpaka dakika 90 mpaka anakuja kusawazisha goli lile la Babu Onyango.
Mbona unavuka mechi? Unavuka mechi hapo baba. Kakurudisha.
Tumelizika jitu huko limekufa huko. Tukapigiana sana makelele, utaona mzunguko ufuata, sijui na nini. Itakuwa tu sijui kabla ya miezi miwili ile mechi imerushwa rushwa, kwa tushamalizana muda mrefu sana. Ndio akaja kuipeleka tarehe 8. Tarehe 8 ilipofika, alipokuja kuchungulia, kakutana kando tatu, huyu kalala mbele. Unaona bwana? Nikamwambia wewe haina shida, wewe endelea kurukaruka tu.
Nani alomkimbia kati ya Yanga na Simba bwana?
Mwisho wa siku akaniambia kwamba mimi nilikimbia. Sasa mwisho wa siku imefika tarehe 3 nimemkanda pale goli moja. Naomba uchomoe hilo. Wanabaki wanarukaruka tu kina Morrison pale. Amecheza faulo 26 kwa faulo 2. Nani ana mpira hapo? Faulo 26 akacheza. Nimepiga kona 8, yeye kapiga 2 tu. Nani ana mpira hapo? Sasa pale ndio imejalisha kwamba usipige sana kelele.
Sasa anasema umeruka ile ya katikati.
Ipi hiyo? Mechi gani nimeiruka?
Zile miguu ya nani, miguu ya
Hiyo ni FA, sio ligi.
Miguu ya nne.
Nimekwambia hivi, ile ni FA.
Ya FA. Kama ni FA basi tunakwenda kupiga tena FA.
Na mimi nakwambia kabla hatujafika hii tarehe 3, jamani Manara huyo huyo ambaye anawadanganya alikaa kwenye vyombo vya habari, tunakutana kule Zanzibar Mapinduzi Cup, akawaambia kwa ukuta ule wa Yanga nenda najipigia tu, tukamwambia haina shida, tukaenda kakukuruka mpaka dakika 90. Huyo alikuwa anajiita kikosi bora, tukatoka suluhu pale, tukaingia kwenye penalty.
Shoot on target 0.
Unaona, mimi nimepiga mashuti karibu 6, yeye hata moja kupiga. Unaona bana, tukaingia kwenye mkwaju wa penalty, ndio tukajua nani atakuwa na ukuta mbovu na nani atakuwa na ukuta makuti.